Delegates of the National Alliance, today the 18th of December, the year 2012, do hereby resolve and affirm our commitment to the Jubilee Coalition and allow and authorize the Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta and the National Alliance to proceed with the establishment of the Jubilee Coalition. Agreed? Number two, that we, the National Alliance delegates gathered today here, do hereby resolve and confirm our agreement as a party to Honorable William Ruto being the Deputy President running mate of Uhuru Kenyatta for this party. Agreed? And three, that we, the National Alliance delegates gathered here, do also affirm and resolve that Uhuru Muigai Kenyatta will be the National Alliance presidential candidate for the Jubilee Coalition nomination. And finally, that we, the delegates of the National Alliance gathered here, do resolve and affirm that we are committed to a democratic, free, fair, and transparent nomination for the presidential candidate of the Jubilee Coalition. That we do not recognize any agreement entered into herein before without the commitment or ratification of the National Delegates Conference. And that finally, we resolve that the time for boardroom and bedrooms is over.
Uhuru Kenyatta represents us. Tukiangalia Uhuru Kenyatta hatuoni kabila lake. Si ni kweli? Because Kenya is not looking for a Luo president, it's looking for a Kenyan president. We're not looking for a Kikuyu president, we're looking for a Kenyan president. We're not looking for a Luhya president, we're looking for a Kenyan president. And I'd like to tell the Deputy Prime Minister that the decision on whether to run or not, the decision on whether to support somebody else or not, is not Uhuru Kenyatta's decision. It is your decision. Because he represents not himself, but he represents our hopes, our dreams, our aspirations, and our belief in a new Kenya. Si ni kweli? And our future. We have come so far. We have come so far. We have gone through such hardships. Can we go back? No. Can we go back? No. And what we are telling our brothers and sisters is this, that we are ready because we subscribe to the Jubilee Coalition. Kwa sababu ni muhimu tuungane. Sawa sawa? Na ningependa hiyo turekebishe ile kila mtu atoke hapa akijua. Sisi tunasimamia umoja wa Wakenya. We want to remain united. We want to stand together. Because we have seen in this country, we have a Kenyan dream that supersedes any other small ethnic dreams. Sawa sawa? Tumeona wakati tunapata njaa kwa taifa yetu, ile njaa Mjaluo anasikia ni sawa na ile njaa Mkikuyu anasikia, ni sawa na ile njaa Mluhya anasikia. Sa ile bei ya unga inapanda, sisi wote tunahuzunika. Mtoto akifa Central Province, ile machozi itatoka kwa mama ni sawa na ile machozi itatoka kule Coast Province, because we are one country.
Sasa hicho kijibarua ambacho Uhuru Kenyatta alimwandikia huyo Musalia Mudavadi, si ni kutongozana tu? Ama maanake ingekuwa na hakika, ukipatiwa nyumba, ukipatiwa shamba, kuna title deed unapatiwa, sio? Na title deed huenda kwa Ministry of Lands, ikatoka kule ikakuwa sahihi ya Commissioner of Lands, si ni kweli? Sasa mjue ya kwamba title deed hiyo ingekuwa na sahihi ya huyu bwana aitwa Sakaja, maanake ndio commissioner wetu. Ingekuwa na huyu bwana yuaitwa Onyango Oloo, maanake ni commissioner wetu mdogo. Mmekubaliana hapo? Sasa hicho kibarua anachotembea nacho twamkanya, tumemkaribisha kwa Jubilee aje hapa na stakabadhi ambayo iliyoko kwa Electoral Commission, tume ya uchaguzi, inasema ya kwamba ni mchujo. Si ni kweli? Sisi tunaomba Yeye aheshimu stakabadhi zilizoko kule. Haya mengine walioandikiana ma love notes na nini na nini, sisi hatuna habari. Kwenye ndoa hii twataka kitu kimoja tu, twataka haki na uhuru wa kuamua ya kwamba je, ni nani atakayekuwa kinara.
Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni. Nawashukuru. Wakenya wenzangu, kuingia hata kwa siasa zangu, mimi niliingia nikijua ya kwamba taifa hili letu la Kenya, tusipokuwa na umoja ndio tuweze kupata amani na ndio tuweze kuwa na fikra za kujenga, hakuna pahali popote ambapo tutaenda. Ndugu yangu Mheshimiwa Musalia ni ndugu ambaye ako na uwezo wa kuongoza taifa la Kenya. Ndugu yangu Mheshimiwa Ruto ni mtu ambaye ako na uwezo wa kuongoza Kenya. Na ni wengi ambao wako na uwezo wa kuongoza Kenya. Tunaelewana? Hata mimi majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ha? Lakini na ndipo mimi nasema sijali ni nani. Faida ni Wakenya tutawapeleka wapi? Okay? Na mwishowe wakati nilikaa na wajumbe wetu jana, waliniambia yale yote ambayo umesema ni sawa, na hatuna upinzani na yale ulifanya, hatuna shida na nia yako, lakini waamuzi wa nani ambaye ataongoza sio wako. Ndio wameniambia. Mimi yale ambaye nitasema ni ya kwamba mkijua pahali ambapo nimetoka, mkijua nia yangu ya kutafuta uongozi wa taifa, mimi nimekubali na nimesema ya kwamba uamuzi ambao mimi nitaukubali ni uamuzi wenu ya vile.